Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu, tunakualika uwe pamoja nasi, utuangaze, utuongoze, ili yale yote tutakayojifunza yaweze kuwa faida kwa familia zetu, kwa majirani zetu na kwa taifa letu la.
Kwa majina mimi ninaitwa Sister Mary Rose Barnabas Kisanga wa shirika la Dada Wadogo Mtakatifu Francisco Asizi ambao makao yao makuu yako Uganda, na ninaishi katika region ya Northeastern Region Tanzania, na ninafanya kazi ndani ya region hii ndani ya shirika letu, kanda za shirika letu katika kanda ya Northeastern Region Tanzania. Mimi ni mwalimu by profession na niliacha kazi ya walimu kwa muda kutokana na mahitaji ya shirika kufanya kazi nyingine za shirika kama kazi ya kutembea au kushauri vijana juu ya maisha yao ya wito na pia kujifunza semina mbalimbali kwa ajili ya kusaidia jamii kuepukana na unyanyasaji wa kibinadamu, kuanzia unyanyasaji wa mtoto, unyanyasaji wa mtu mzima. Leo kwa lengo kuu kuja hapa Dar es Salaam leo katika senta hii ya Msimbazi, tunataka kutoa semina ya usafirishaji haramu wa binadamu ili kuweza kuiendeleza elimu hii kwa jamii ambazo hasa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Semina hii tulikuwa tumepewa sisi kama watawa wa kike Tanzania ili baada ya sisi kuiva sasa tuweze kufundisha jamii ya Tanzania kuweza kuepukana na unyanyasaji huu wa kibinadamu, usafirishaji haramu wa kibinadamu unaofanyika kwa namna mbalimbali, kwa namna za kisasa zaidi kwa sasa. Zamani usafirishaji huu haramu wa binadamu ulikuwa unatumika kama utumwa, biashara ya watumwa. Sasa hivi inaitwa usafirishaji haramu wa binadamu, kwa lugha nyingine inaitwa human trafficking, ambayo watu wengi hawana uelewa juu ya usafirishaji haramu wa binadamu nchini na hata nje ya nchi ya Tanzania. So kwa lengo hili la kutaka kuelimisha jamii, ndio maana nimekuja hapa kuungana na masista wa dada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa jimbo la Dar es Salaam ili kutoa washa hii, semina hii kwa vijana wetu, hasa wanachuo ambao wao wanakaribia kumaliza chuo na kwenda kwa jamii, kwenda kwa mashuleni, ambao wao kama lengo kuu na walezi wakuu, hasa kuanzia kwa mtoto mdogo kabisa miaka 2 mpaka 6, wanatembea nao. Kwanza watawasaidia watoto hawa kujua haki zao na pia kuwalinda dhidi ya unyanyasaji wa mtoto. Pia kuweza kutoa elimu hii kwa jamii ambayo wao watakuwa wanaishi kwenye familia zao na jamii zitakazokuwa zinawazunguka. Usafirishaji haramu wa binadamu ni kitendo cha usaili, uhamishaji, uhifadhi au upokeaji wa watu kwa njia ya vitisho au matumizi ya nguvu au aina nyingine ya matumizi ya nguvu, utekaji nyara, udanganyifu na matumizi mabaya ya madaraka au cheo, mazingira magumu au kutoa na kupokea malipo au faida ili kupata ridhaa ya mtu na udhibiti kwa lengo la unyonyaji. So haya matukio yote, njia zote zinatumika ili kumkandamiza huyu au kumnyonya huyu mtu ambaye hajui, kwa namna nyingine amedanganywa au amekamatwa kwa nguvu au amerubuniwa, kwamba labda ninamtoa kijana huyu au mtoto huyu au msichana huyu au mwanamke huyu kijijini kwa lengo la kumsaidia kumpa kazi, au mtoto huyu kwa lengo la kumsaidia kumsomesha. Badala yake anapomfikisha kwenye mazingira kama haya mjini, mbali na Na jamii yake au mbali na familia yake, ninamtumia visivyo au anatumiwa visivyo. Huu ni unyanyasaji, huu ni utekaji nyara, huu ni usafirishaji haramu wa binadamu. Kingine ni kwamba jamii yetu ya Tanzania imeshindwa kufahamu kwamba hata sisi wa Afrika wa Tanzania tunatumika zaidi na tunatumia dhana hii ya usafirishaji haramu wa binadamu ndani kwa jamii zetu, kwa ndugu zetu, pasipo kujua kwamba tuna mnyanyapaa au tunamnyanyasa au kumnyonya huyu mtoto au kijana. Wafanyakazi wa ndani, tunatoa wafanyakazi wa ndani vijijini kuwapeleka mijini kwa lengo labda la kupata kipato, fedha. Huenda huyu msichana au huyu kijana amedanganywa, amerubuniwa au amechukuliwa kwa nguvu kwa ajili ya kazi za ndani. Alidanganywa labda nitakupa hela, utapata hela au utapata elimu. Matokeo yake anapofika mjini, kijana huyu anatumika visivyo, anapewa kazi za nguvu za kumkandamiza, za kumuumiza. Na pia lengo lingine la usafirishaji haramu, njia nyingine inayotumika, vijana hao au wanawake hawa au watoto wanapochukuliwa, whether ni ndani ya nchi au nje ya nchi, kimataifa, wengine wanauawa na viungo vyao vya ndani kutolewa na kuuzwa kwa ajili ya biashara au kupata kipato kikubwa zaidi. So hii ni elimu ambayo watu wengi sisi kwa sisi wa Tanzania hatuifahamu, ndio maana nimekuja hapa leo kuweza kuwapa ufahamu huu wa usafirishaji haramu wa binadamu nini. Wengi wanajua ni ile hali ya kusafirisha watu wanaokamatwa na malori kuvuka mipaka au kuingia katika nchi nyingine pasipo kufuata taratibu halali za kiserikali. Lakini sio hiyo tu. Pamoja na hayo, kuna hii ambayo namchukua ndugu yangu nampeleka mjini au nampeleka mjini kwa rafiki yangu, anatumika visivyo, kufanyishwa kazi ngumu kwenye mashamba, uvuvi, madini, kazi za ndani, na hatimaye wengine kufanyishwa mambo ya uzinzi, kuuzwa, kujiuza kwa sababu ya hali halisi ya maisha ambayo kijana yule yamemkuta alipofikishwa mjini au eneo husika baada ya kudanganywa au kutekwa, kushikwa kwa nguvu. So hii ni elimu ambayo itasaidia jamii kuweza wao wenyewe kwa wenyewe kujilinda na pia kuwasaidia wengine kujilinda dhidi ya dhana hii ya usafirishaji haramu wa binadamu. Kuna usafirishaji wa kimagendo, magendo ya binadamu. Magendo ya binadamu kwa lugha nyingine tunaita smuggling. Hiki ni kitendo cha kumsaidia mtu ambaye si raia au mkazi wa kudumu kuingia nchi nyingine bila kufuata taratibu za kisheria. Mara nyingi usafirishaji wa magendo huishia pale mhamiaji anapokuwa amefika anapopatarajia kwamba labda kijana huyu yeye anachotaka anatafuta maisha, anataka labda kwenda Uarabuni, anataka labda kwenda China, anataka labda kwenda Amerika. Huyu kijana pasipo kujua baada ya hapo hatima yake kule itakuwa nini. Kwa hiyo anatumia njia za magendo, kutumia watu kwa njia za magendo waweze kumsaidia yeye nini kuvuka mipaka ile ya nchi kwenda nchi nyingine pasipo yeye kujua baada ya hapo kutatokea nini. Na mtu huyo anaposaidiwa hivyo, akishavuka, kwa mfano ameenda labda Uganda au ameenda labda Uarabuni au Kongo, huyu kijana au huyu mtu ambaye kwa njia za magendo amefika kule, wale waliomsaidia kuvuka au kupita kwenye mipaka ile kwa njia za magendo, wao mawasiliano yake na wao yanaishia pale. So mwisho wa mtu, hatima ya huyu mtu anapoishi kule nchi ya ugenini pasipokuwa na ruhusa ya nchi mahalia au dokumenti zinazomruhusu kuishi pale, huenda ikawa wakati mwingine akaingia kwenye shida, akaingia kwenye matatizo, na ndipo hapo sasa anaamua labda kujiuza, kujiingiza kwenye biashara nyingine ambazo si halali, ni za udhalilishaji, ni za unyonyaji, na hatimaye yeye kama yeye kufanya kutumika kuwa chanzo cha kupata kipato kwa wengine. Huenda ikawa akajishughulisha kwenye mambo ya inaitwa sexual exploitation, mambo ya uzinzi, kujiuza kimwili au kutumika kujiuza kimwili. Kwa hivyo then anaweza pia atumike kwa kuuawa na kutolewa viungo vyake vya ndani, na hivyo hatima ya maisha yake inaishia pale bila ndugu zake au mtu yoyote kutoka nchini mwake au katika jamii yake kufahamu. Pia kuna mtafuta hifadhi. Mtafuta hifadhi ni asylum seekers. Hii pia ni moja ya usafirishaji haramu wa binadamu ambayo inaendelea.
Mtafuta hifadhi hii ni mtu ambaye anayetafuta hifadhi katika eneo lingine kutokana na changamoto zilizopo katika eneo analoishi na haiwezekani tena kukaa katika eneo hilo. Changamoto ambazo jamii inakutana nazo katika familia zao au katika jamii zao pia zinawafanya wao watafute mazingira mengine ya kuweza kuishi. Na sasa huyu mtu anapotafuta mazingira yoyote ya kuweza kuishi, anaangukia kwenye mikono ya hawa traffickers. Wanamtrafiki kwa namna moja au nyingine, wanamtumia kwa vile ambavyo wanapenda wao, na hivyo kusababisha hatima au maisha ya mtu kuwa magumu zaidi au hata kupoteza maisha, kwa sababu yeye alitafuta hifadhi na pasipo kujua kwamba ndugu zake wanajua yuko wapi au jamii yake inajua yuko wapi, hakuna mawasiliano. Anapewa ile hifadhi, na baada ya kupewa ile hifadhi hana uwezo wa kujiendeleza, na baadaye anajikuta anajiingiza kwenye mtego wa hawa traffickers ambao wanaweza kumsafirisha, kumteka na kumtumia vile ambavyo wao wanapenda. Hili ndio lengo kuu ambalo tunataka kulifikisha kwenye jamii yetu, hasa vijana wetu ambao tunaenda kuongea nao sasa hivi, kwamba wasaidie jamii itambue, wao wenyewe wajitambue na waelewe dhana hii ya usafirishaji haramu wa binadamu, na pia kusaidia jamii yao na familia zao juu ya dhana hii ya usafirishaji haramu wa binadamu, ili kuweza kuepukana na matatizo haya ya ndugu zetu kupotea, kutekwa kwa kujua au pasipo kujua, kwa kurubuniwa, kwa kudanganywa au kunyonywa au kushikwa kwa nguvu. Wawe tayari kutoa ripoti pale ambapo wanaona kuna hali hatarishi ya kupotea au kutekwa au wamefika kwenye mazingira magumu, hali imekuwa vile, wawe na uhuru wa kuweza kutoa taarifa ili serikali nayo iweze kuingilia kati na kuokoa maisha ya mtu huyu au jamii ambayo tayari itakuwa imeingia katika hatari ya usafirishaji haramu wa binadamu. Serikali, nashukuru Mungu kwa sababu serikali yetu iko makini na inatambua jambo hili, kwa sababu wakati wa semina tulikutana na waziri wa mambo ya ndani, tukajaribu kumweleza juu ya tatizo hili la usafirishaji haramu wa binadamu nchini na kimataifa. Yeye mwenyewe akathibitisha kulielewa na kulifahamu jambo hili na janga hili, na yeye mwenyewe kutupa maelekezo na kusema kwamba yuko tayari kutembea pamoja na sisi na kutoa hati ambayo itaenda kwenye jamii, kuanzia jamii ngazi za chini za serikali mpaka ngazi za juu za serikali, waweze kutambua dhana hii ya usafirishaji haramu wa binadamu. Kingine, wana mikakati ya kuweza kuzuia, hasa sasa hivi walisema wao kama serikali kutoa hati kwamba mimi msichana nimeenda nahitaji hati ya kusafiria. Hawatoi tu pasipo kujua lengo hasa la huyu kijana kwenda kusafiri kwenda nchi nyingine ni nini, na wafuatilie kwa undani. Na ndio maana itakuwa ngumu sana kwa vijana kupewa au mtu yeyote kupewa tu hati ya kusafiria kutoka nchi ya Tanzania hivyo hivyo, kwa sababu wengi wanapata hivyo, wanakuja kwa njia ya magendo, wanapata hivyo, then wanapoenda kule wanapotea na dokumenti zao zinapotea hivyo. Serikali yetu iko makini na inatambua swala hili na inalifuatilia. Na kingine, walithibitisha kwamba sheria ya kuadhibu usafirishaji haramu wa binadamu, wale the traffickers, wanaenda kuifanyia pia marekebisho, kwa sababu adhabu zinazotolewa bado hazikizi ile hali ya utu wa mwanadamu nchini, mtu ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo mtu huyu ana dhamani kubwa kuliko kitu chochote, kuliko fedha. So iwapo kama serikali, sheria na utaratibu wake wa adhabu umetoa kwamba labda mtekaji nyara au msafirishaji haramu wa binadamu anapomchukua mtu anamsafiri kwa njia yote ile, anatakiwa labda atoe milioni labda 5, milioni 100, milioni hiyo bado haijakidhi ile hali na hadhi ya utu wa mtu kumfanyia kitendo kibaya cha unyama au hata cha mauaji na kuenda kulipa ile milioni 150 au 100. Still serikali imeona kwamba kuna haja ya kukaa na kurekebisha sheria na adhabu ambazo zitapaswa kutolewa dhidi ya wale wote ambao wanatumia, ni wanaitwa agency, ambao agents na wale the traffickers ambao watafanya kazi hii ya kuwateka watu, kuwasafirisha watu kwa njia ya kimagendo, kwa njia yote ile kwa ajili ya unyonyaji. Namshukuru Mungu kwanza kwa kuniwezesha kutoa elimu hii.
Na pia namshukuru Mungu kwa kuniwezesha pia kujifunza dhana hii ya usafirishaji haramu wa binadamu. Na washukuru wote ambao wamehudhuria semina hii, na naomba kwa neema ya Mungu muweze kuipokea na kwenda kuitoa elimu hii kwa jamii ili tuweze kuyaokoa maisha ya jamii zetu, ya ndugu, ya kaka na dada zetu ambao wanateseka. Kuna wale ambao tayari wameshateseka, tuwasaidie kupona na pia kujaribu kuwasaidia wengine wasije wakaingia katika unyonyaji huo na unyanyasaji. Mimi ninaitwa Sister Mary Rose Barnabas Kisanga wa shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi, ambayo makao yake makuu yako Uganda. Asanteni sana.